Sawa kabisa, ni siku nyingine nzuri tena, mdau wa kipindi chako kizuri kabisa, kipindi cha Youth Corner. Na kwa siku hii hapa leo tuko maeneo haya ya Usa River, Arusha, Tanzania, ambapo tumetembelea chuo hiki hapa cha Tumaini University Makumira, katika department hii hapa ya mambo ya music, kama ambavyo unaona hapa nyuma yangu, Cultural Arts Center and Department of Music. Leo tuko hapa, kulikoni? Kuna nini hasa ambacho kimetuleta huku siku ya leo? Yako mambo mengi mazuri ambayo nimeweza kukuandalia, utaweza kuyaona na utaweza kufurahia. Nikwambie tu tufuatane pamoja hatua kwa hatua ndani ya kipindi chako kizuri kabisa, kipindi cha Youth Corner. Ndio kama hivi ambavyo unaniona tayari niko hapa ndani ya chuo hiki cha Tumaini University Makumira. Nikwambie tu tuendelee kufuatana pamoja kwa mambo mengine mazuri ambayo yanaendelea kukujia. Tukiwa ndani ya chuo hiki cha Makumira University, tuko hapa hivi kama ambavyo unaona, ni sijui nitauhitaji ni matengenezo ya ngoma ama ujenzi wa ngoma.
Hapa ni matengenezo ya ngoma. Yeah.
Matengenezo ya ngoma. Kwa hiyo hii ngoma mnavyotengeneza hivi mnaweka nini na nini huko?
Aha, hapa cha kwanza tunachukua bati. Bati tunalitengeneza kama pipa. Na tukishatengeneza kama pipa tunaenda kwa fundi kabisa ambaye anaweza wanatengeneza wale majiko nini.
Yeah.
Ya, tunatengeneza kama pipa lakini kutokana na size ambayo wewe unahitaji. Ya, mfano kama hawa hapa wamehitaji size ndogo ambayo wanaweza wakapaki kwenye bag alafu wakaenda nayo Ujerumani. Ya, na zingine zinakuwa kubwa kama zile kule ulivyoziona, kutegemea na matumizi ambayo unahitaji.
Yes.
Ya, baadaye tunachukua ngozi ya ng'ombe and then inakuwa kavu ile ngozi.
Kwa hiyo
Siku ya kwanza, kwa sababu kuna siku mbili tofauti. Siku ya kwanza tunaloweka ngozi, halafu tunatengeneza hizi kamba hizi. Hizi tunakata ngozi ile nyembamba wakati imeshaloa, ina maana inashinda siku moja. Siku ya pili tunakata nyembamba afu tunasokota. Tukishasokota afu tunagongelea kwenye mti, yani sasa kama tunaanika.
Yeah.
Ili maana kuanika ikauke isiweze kurudi, si unaona hii imejinyonga, isiweze kurudi ikawa tena hivi.
Okay.
Kwa hiyo ukishanyonga unaweka hivi afu unaanika, kwa hiyo ikishakauka inabaki iko hivi hivi. Yep.
Wow.
Hiyo ni hatua ya kwanza, hatua ya pili baada ya kutengeneza pipa. Na hatua ya tatu, kwa siku nyingine baada ya kuiona kamba zako zimekauka kama baada ya siku mbili au siku tatu, unaloweka ngozi nyingine, ni kwa ajili sasa ya kuja kuweka kufanya hitimisho ya hii ngoma. Ndio tunaloweka afu tunakata na ngozi, mfano wake labda nikuletee ngozi ili uone kwa mfano. Kwa hiyo hapa tunaweka chini, alafu tunapima lile pipa katika round, alafu tunakata kwa nje kidogo ili kuweza kupata hii hapa ambayo inakuja kushikilia ngozi. Kwa hiyo tukishapata vipande viwili ambacho cha upande wa kushoto na kulia, tunakuja tunachukua ile ngozi tunakatakata matundu ambayo ndo haya unayaona, tunapenyeshea kamba kwa ajili ya kuvalisha kamba.
Ndio.
Kwa hiyo tunakatakata matundu. Haya matundu sio lazima uhesabu, tunahisia tu. Kwa sababu unaweza kukuta pipa labda aliyetengeneza halina usawa. Kwa hiyo hatuwezi kuhesabu. Ndio maana unaweza ukatengeneza hapo ukakuta mengine yamebaki. Sasa kama hapa kuna kitu nitawaelekeza, inavyoenda hapa inaonekana inakuja kukaa V. V kama hii. Hapa inakaa V.
Yeah.
Kwa hiyo hii V haitakiwi, inatakiwa hii kamba inyooke kama hapa hivi. Sasa huyu wa upande wa kwake kwa sababu ni kupana sana, nitamuelekeza kitu ambacho baadaye itakuja mpaka inafika hapa inakuwa iko sawa. Mfano wake jump one.
Here.
Yes.
Okay.
Ah, that's nicht here.
Yes. Umeona? Kwa hiyo anaruka moja, anaruka shimo moja,
Okay.
Guck mal, das
anaenda huyu huko aruki.
Huyu aruki.
Weil das kaputt ist.
Ila huyu anaruka. Kwa kila shimo ama
Mpaka tuone ziko sawa.
Mpaka tuone hizi kamba ziko sawa, alafu baadaye anaendelea kama kawaida.
Okay. Aha.
Kwa hiyo hatua hiyo ndio inaenda hatua ya mwisho.
Mhm.
Not jump. No problem.
No problem.
Yeah.
To here, this way.
Yeah. No. Starting from here.
Ah, okay.
Yeah. Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo hapa ikishafikia hatua hiyo, lakini wakati tunafuma hatuikazi.
Mm. Mhm. Mm.
Tunalegeza kwa sababu tukikaza upande mmoja utavutika ngozi, ndio ile wanasema mwamba ngoma, kila mtu ngozi huvutia kwake.
Mhm. Mm. Mhm. Ah, ndio kwa maana ya ule msemo kwamba mwamba ngoma kila mtu anavutia kwake.
Kila mtu ngozi huvutia kwake.
Ah, okay.
Kwa hiyo hapa tukianza kuvuta upande mmoja, maana ule upande wa pili utakuwa utavuka.
Mhm.
Kwa hiyo ngoma haitakaa sawa.
Okay. Aha.
Kwa hiyo tunalegeza, tunafuma kwa mfumo mpaka mwisho, then baadaye tunaanza tena kukaza.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa mpaka ina tight, afu inafikia ngoma inalia, inakuwa imeshakamilika.
Wow. Wow.
Yeah.
Ah, na wewe umejifunzia wapi kutengeneza ngoma hizi?
Aha.
Mm.
Unajua sisi wasanii wa mambo ya utamaduni huwa tunakuwa hivi vitu tunavijua kwa sababu ndo tunaishi navyo.
Mhm. Mm.
Ehe. Kwa hiyo nilipojifunza utamaduni pia nilijifunza na jinsi ya kutengeneza.
Mm. Aha, kwa hiyo sasa hivi upo kama mwalimu. Ni mwalimu?
Ya, kwa hapa ni kama mkufunzi.
Yeah. Mkufunzi, okay.
Ehe, kwa sababu mimi bado naendelea pia kujifunza.
Wow.
Ehe, alafu pia nafundisha wageni kama hivi wamekuja tunawafundisha.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Na sisi bado tunaendelea kujifunza kwa sababu mimi naweza ikawa najua kufuma ngoma hii, lakini kuna aina zingine za ngoma niweze kawa sijui.
Mm. Mm.
Mfano wake kama ngoma za Kihaya.
Mhm. Kwa hiyo kuna aina za ngoma?
Ya.
Hii ni ngoma ya kinini?
Hii ni ngoma ya watu wa pwani, ngoma ya Wazaramo.
Eh, eti. Kwa hiyo kuna ngoma ya Wazaramo, ya wa kusini.
Ehe. Kuna ngoma ya watu wa kusini, kuna ngoma za watu wa huku kanda ya ziwa.
Kwa hiyo hata jinsi inavyofumwa ni kwa tofauti.
Ziko tofauti ya.
We.
Kuna zingine unagonga tu miti. Kama za kusini unagonga tu miti.
Mm. Aha.
Yani
Hizi za pwani ndio unaweka hizi kamba.
unaweka kamba na wanatumia mapipa. Na zipo zingine kwa pwani hawatumii mapipa bali wanatumia miti ya kuchonga, lakini yenyewe ina staili yake pia ya kutengeneza.
Mm. Mhm. Mm. Okay, kwa kwamba kwenye mdundo ni tofauti. Kwamba mdundo huu unasikia kutokana na matengenezo.
Inakuwa tofauti kwa sababu tofauti yake kutokana na aina ya ile ngoma jinsi ulivyoitengeneza.
Aha. Mm.
Mfano ngoma ya Kihaya haiwezi kulia kama ngoma hii ya Kizaramo.
Mm.
Au ukisema ngoma ya watu wa kusini haiwezi kutoa sauti sawa na ngoma ya Wahaya au ngoma ya watu wa Mwanza.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Kwa kila kabila limetengeneza kutokana na aina ya utamaduni wake. Na pia hiyo imetokana na yani kutokana na mazingira.
Mm. Mm.
Ehe. Mfano ukienda Dodoma hawana ngoma za design hii wala ngoma za design labda za Wahaya au watu wa kusini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wao wana aina yao ya ngoma kama wanaita miheme.
Mm.
Lakini kutokana na kwao katika mazingira yao kuna miti hiyo ambayo inaitwa miheme.
Mm. Mm. Miheme, okay.
Ehe.
Aha.
Kwa hiyo unakuta hata watu wa pwani pia kutokana na mazingira yao wameamua kutengeneza hiyo.
Ndio. Kwa nini Sofia umeamua wewe kujifunza kutengeneza ngoma utamaduni huu hapa ulioko nchini Tanzania?
Haya, kwa sababu nimefanya intern ya hapa CAC kwa mwezi 3.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu mama yangu amekuja Jumanne, alafu mi nataka kushow CAC, alafu na tena I didn't do that before.
Mhm. Aha. Mhm.
Sijafanya to make a drum.
Aha.
Alafu sasa nataka kujaribu tu.
Aha. She's your mom?
Yes, ni mama yangu.
Oh. Wow. Aha. Na umekaa Tanzania kwa muda gani?
Alafu nimekuja kama mwaka 2, alafu naenda mwaka 1.
Aha. Aha. Oh.
Kama ku finish ni bachelor degree pale TCDC.
Aha. Aha. Degree, bachelor degree ya nini?
Governance na development.
Wow. That's nice. Hongera sana.
Aya, asante sana.
Kwa hiyo hii ngoma mnatengeneza afu mama anaenda nayo Ujerumani. Aha.
Yes.
Mhm. Haya, sawa kabisa, ndio hivyo wamekuja wageni na wamejifunza kutengeneza ngoma kwa mikono yao wenyewe kabisa, wakimaliza wanaipakia moja kwa moja mpaka Ujerumani.
Mi kwa majina naitwa Lingwana Chande au kwa jina la sanaa natumia kama Six.
Aha.
Yeah.
Six, kwa nini kwanza ulipenda kufanya mambo haya ya sanaa na nini lakini sio vitu vingine?
Aha. Nilipenda kufanya mambo ya sanaa. Kwanza sanaa ni ajira pia, kama ajira zingine, au kama mheshimiwa anasema ni kiwanda. Kwa hiyo kwenye sanaa pia ni kiwanda hiki. Yeah.
Aha. Kwa hiyo na una ushauri gani kwa vijana ambao wamekaa mitaani, hawataki kujishughulisha, hawataki nini, wanalalamika tu kuhusu serikali, wanalalamika kuhusu mambo mengi, unawashauri nini?
Mi nawashauri wajitume, wafanye kazi, kwa sababu unapokaa tu unaweza ukashawishika na vitu ambavyo wewe hukuvitarajia kuvipata. Kwa leo kijana anaweza kawa mstaarabu mzuri, labda amemaliza shule mpaka sasa hivi labda yupo tu nyumbani, anaweza kajiajiri tu. Sasa kama hii ni pia ni kazi hata ya kujiajiri pia. Japokuwa hapa tumeajiriwa, lakini kwamba ukiweza kuwa na ufundi kama huu na ukaweza kufanya vitu vingine ambavyo vya kujituma zaidi, ni moja kuajiriwa, moja kujiajiri wewe mwenyewe. Kwa hiyo vijana wasibweteke, wajitahidi kufanya kazi kwa juhudi, kwa sababu maendeleo hayawezi kuja bila kufanya kazi. Yeah.
Haya, Sofia, na wewe una ushauri gani kwa vijana?
About preserving the culture and like knowing about your background, I think it's really important because it's your history, and you should not just learn from those who are a step ahead of you, but also from your own traditions and your culture, because I think every culture and every tribe, they have their own strengths and they should build on that. So the youth should learn about it and not forget about it.
Okay.
That's
Okay, haya, amekuambia hapa Sofia, lazima ujue kwamba unatakiwa kuitunza culture yako wewe kama kijana, lakini pia usisahau mahali ambapo umetoka kulingana na ile culture yako jinsi ambavyo ipo. Basi mimi niseme asante sana Sofia, asante sana mama Bettina.
Bettina. My name is Bettina.
Okay, Bettina.
Yeah, Bettina.
Okay, na Six. Okay. Haya, kama ambavyo unaona hapa tuko na moshi na ngoma zimetuzunguka. Huu moshi na ngoma pembeni ni kwa sababu gani?
Hapa tupo katika hatua za kuzitune ngoma, kutafuta mlio, safi pepea, kupata mlio sahihi ambao utafaa kwa ajili ya kuburudisha na kuleta ladha zaidi. Yeah.
Kwa hiyo hizi ngoma zikiwa zinaungua ungua hivi ndo zinakuwa na mlio?
Hapana, hapa tuunguzi. Yani hapa tunapasha kwa sababu yani ni kama gitaa unavyoona kwamba mpigaji kabla ya kupiga lazima atune gitaa yake, angalia ipo kwenye sauti ambazo zinahitajika. Kwa hiyo na sisi hapa tunachokifanya, yani hapa ndo tunaipasha, tunachokifanya tunaipasha ngozi inapata joto. Ngozi inapopata joto inajivuta. Umeona eh? Kwa hiyo ngozi inapojivuta ndo pale ngoma inapopata sauti sasa.
Aha. Kwa hiyo ndo mnakuwa na milio mizuri mizuri.
Vizuri na milio yenyewe utaitambua kwa kusikiliza jinsi ngoma kila inavyozidi kupata moto, unavyogonga unaisikia.
Kwa hiyo kila mara mnakuwa mnazipasha hivi.
Hapana, kila unapohitaji kuzitumia inabidi uzipashe kwa sababu pia inatokana na hali ya hewa pia. Kama sasa hivi kipindi cha mvua, ngoma ngozi kwamba kama ngozi inapoikuta asubuhi lazima inakuwa imeshuka kwa sababu joto ile hali ya baridi ile inaregeza. Lakini kama ingekuwa kipindi cha jua kali, basi ingekuwa unaikuta tu ngoma ipo katika sauti, lakini ili kuipata sasa sauti nzuri lazima uitune kidogo, kwa sababu ikilala lazima ishuke.
Tumeona kule tulipokuwa na Six, tukaona ametuambia kuna aina za ngoma.
Ndio.
Kuna ile ilikuwa inatengenezwa pale, walikuwa wanaweka kamba kama hizi. Sijajua na hizi ni ngoma ya pwani ama ni ya wapi?
Ya, hizi nazo ni ngoma za pwani. Yaani hizi zimeitwa ngoma za pwani kwa sababu kwamba watumiaji wengi ambao wanazitumia hizi ngoma ni kutokea pwani. Ehe, wengi ndio wanazitumia hizi. Lakini kule pwani wana ngoma zao tofauti tofauti kwa sababu hizi zimetengenezwa na hii ni bati ndani. Ehe, lakini kule wenyewe pwani wanatengeneza na kule unajua minazi mingi sana. Kwa hiyo kule wanatumia yale magogo ya mnazi wanatoboa juu na chini kupata ngoma tofauti tofauti kulingana na milio wanayohitaji. Kwa hiyo wengi Wazalamu ndio wanatumia hizo ngoma, wana ngoma zao zinaweza itwa chapuo, wana kubwa, alafu kuna nditi ambazo ndo za kunogesha.
Kwa hiyo hizi zinaitwa vipi?
Hizi ni ngoma tu, tunaziita ngoma kama ngoma tu, hazina jina lingine tofauti.
Na ile hapa nimeona umeishika hiyo. Hii imekaa tofauti kidogo, sio kama hizi. Hii haijaikiwa kamba na hii ni mbao.
Hii bwana, hii kwanza kwa jina lake hii inaitwa boi. Hii inatokea pwani. Hii inaitwa boi, Na hii hapa, hii ndo kati ya zile ngoma ambazo nimekuambia zinatengenezwa na nini ya mnazi, lakini hii imetengenezwa na mti mwingine tofauti.
Kwa hiyo hii mlio wake ni tofauti na hii.
Ni tofauti, yes. Umeisikia hii jinsi ninavyolia na hii?
Em pige kidogo. Kwa hiyo wewe unapiga ngoma au?
Mimi ni fundi wa ngoma, yani natengeneza, napiga, ni mtaalamu hivi vitu.
Oh, em pige kidogo tuone. Hebu tungeona na mlio wa huu inatokaje?
Kama hivyo. Uwe sasa huu hapa huu inabidi ngoma isimame ndio utapata sauti yake. Lakini kwa haya mazingira hapa nadhani sitaweza kuisimamisha ili kuipiga, lakini ina sauti tu ambazo zina unasikia, lakini ikisimama sasa ndio unaipata ile sauti yake kabisa.
Aha. Okay, kwa nini wewe sasa uliamua kuchagua kuwa fundi wa kutengeneza ngoma lakini pia kupiga na sio kitu kingine? Kwa nini?
Ukiniuliza mimi kama mimi, kwanza mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo ina ngoma. Kutoka babu ngoma, bibi ngoma, mjomba ngoma, baba ngoma, mtoto ngoma, na mimi mwenyewe ngoma. Sasa ile
Unaposema hivyo ngoma unamaanisha nini? Maana wengine wasije kwa kumaanisha vingine. Kwamba
hivyo vingine sasa hivyo sio, lakini kwamba nikimaanisha, kwa sababu tupo kwenye ngoma, nilikuwa namaanisha kwamba baba yangu alikuwa mchezaji na mpigaji wa ngoma katika miaka hiyo ya 70, 90 huko katika kikundi cha 38.
Wa ngoma. Aha.
Yeye alifahamika zaidi na umaarufu wake wa kupuliza filimbi kwa pua. Waloishi miaka hiyo nadhani watakuwa wanamjua. Kwa hiyo
Anapuliza filimbi na pua. Na apulizaji. Kwamba
yani anapuliza zinalia mama, zinatoa.
anashika filimbi, anashika pua hivi.
Hapa tunaye mmoja ambaye amelisi anaitwa Six, nadhani ulimhoji huko nyuma. Yeye amelisi hicho kitu.
Ah. Ya kupiga filimbi na pua.
Kwa pua.
Itabidi tumfuate tena 6.
Akupeni hizo ladha.
Tuone anavyofanya hivyo.
Safi.
Okay, kwa hiyo umezaliwa katika familia hii ambayo wanapiga ngoma, wanatengeneza ngoma na wewe ukaamua kufanya hivi.
Ya, na mimi nimekuwa nikiziona ngoma na ni kitu ambacho kiukweli kipo tu automatic kwamba nikifanya mimi nikiiona ngoma ya aina yoyote ukinifundisha nikitazama mara moja nafanya, kwamba ni damu ipo ndani yangu kwamba nafanya kwa sababu ipo.
Kwa hiyo hii pia ndio ajira yako au?
Ndo ajira yangu hii mama, hii inanifanya niishi, na mambo mengine yanaendelea.
Mambo mengine yanaendelea. Na una ushauri gani sasa kwa vijana ambao sasa hivi wako mitaani wamekaa wanalalamika, jamani hamna ajira, hamna vitu vya kufanya. Unasoma lakini hamna kazi, hamna nini, serikali mbaya, viongozi wabaya, unawaambia nini?
Mimi kwanza kitu ambacho nataka nizungumze niwaambie vijana wenzangu, kwa sababu ukisema kwamba ajira hakuna sio kweli. Ajira ipo, ajira zipo na ni nyingi tu, ni jinsi ya wewe mwenyewe kujitoa katika namna moja au nyingine. Kwa maana kwamba unajua, mimi nikijitolea mfano mfupi, nilivyoanza kucheza hizi ngoma walikuwa wananiona mimi kama vile mshamba, mtu fulani hivi wa ajabu ajabu, kwamba huyu mbona anacheza cheza ngoma inakuwaje, umeona?
Yes.
Lakini maisha na miaka ilivyozidi kwenda wakaanza kuona ile umuhimu, kwa sababu
Kucheza ngoma ni tofauti na kupiga ngoma au?
tukizungumza kucheza ngoma au tukizungumza msanii wa ngoma, msanii wa ngoma ni anacheza, anapiga, anaimba, yani yuko vizuri katika hizo idara hadi kutengeneza.
Anacheza na kupiga. Okay.
Ndio maana nakwambia kwamba naweza nikatengeneza, nikapiga, nikaimba, nikafanya vitu vingine yeah.
Okay. Aha. Kwa hiyo alikuwa anakuona ona kama mshamba nini, lakini sasa hivi imekuwaje?
Kwa miaka hiyo sasa, kwa miaka hiyo baadaye sasa, baada ya kuona natoka, kwa sababu nimeshafanya na kazi na msanii kama Mrisho Mpoto, na pia nimeshatoka toka sehemu zingine nikaenda nikawa nafanya kazi ambazo zilikuwa zinanilipa pale. Sasa na wao ndo wakaanza kuona ha, kumbe ni kitu tofauti. Baadaye sasa nimetoka mimi, nimetokea Dar es Salaam, sasa naishi Arusha. Kwa hiyo wao ile kutoka kwangu, ile kutoka niko sehemu nyingine, alafu wakikuona kwenye social media, Facebook sijui nini, upo sehemu fulani au na watu fulani. Kwa hiyo ile wao kwanza wanaona kumbe aisee iko hivi, ndio wanakufuata sasa inbox, baba vipi, inakuwaje mwanangu, da aisee. Kwa hiyo kitu kama hicho. Kwa hiyo sasa vijana tusidharau kile ambacho ulichonacho ndo kazi.
Aha.
Yaani kwamba ukijiona wewe unacheza mpira, kazana na mpira wako, kwa sababu tunaona wakina Samatta leo hii wamekuwa watu ambao wana nini katika taifa, wana mchango mkubwa pia na katika jamii yao nyumbani kwao huko imeleta mafanikio.
Ndio.
Kwa hiyo angekuwa anaona mpira sina nini afu anaacha vitu vingine, labda hataki kufanya vitu vingine, sio kweli. Kusoma tusome, lakini pia ulichonacho Kamatie, ndo maisha hayo.
Kweli. Usiwe yani kama ndio ile wanasema sharobaro au maisha ya kuiga. Unamwona fulani anaishi hivi na wewe unataka kuishi kama wakati wewe sio yeye.
Hayo maisha hayo, mara nyingi vitu kama hivyo ndo vinatufanya tupotee. Mikumbo, vijana tunafata sana mikumbo kwamba fulani, mbona fulani anavaa jinsi afu anaimba kama Diamond.
Mikumbo.
Diamond ndio nafasi yake, unaweza kuimba za cha nyumbani. Kuvatipula ye kuvae na ye kuvatipula koko, ukaenda studio ukarekodi watu wakasikia vile na wakaelewa.
Hicho ulichoimba ni kilugha gani?
Yani hapo sasa, hapo iko Kimakonde mama.
Hawezi kuimba huku unapiga ngoma? Aha.
Inawezekana. Mayo mterekele mwana ananja, mayo mterekele mwana ananja, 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 mayo mterekele mwana ananzala, mayo mterekele mwana ananzala, ananzala, ananzala.
Wow, ananzana imeshika hiyo moja, maana yake ni ana nini?
Yani mama mpikie mwana ana njaa.
Ana njaa. Oh.
Kwa hiyo iko ni Kipogolo, iko ni Kipogolo.
Lugha gani?
Sasa hicho ni cha nyumbani kabisa.
Oh, cha nyumbani kabisa. Watoto wa Moro.
Watoto wa Moro sisi.
Okay, basi mimi nashukuru sana, jina lako gumu.
Jina langu mimi kweli gumu na ndo jina ambalo nimepewa na wazazi wangu, naitwa Naliene, nikimaanisha ndo lenyewe. Sijajua wao walikuwa wanamaanisha dude gani, lakini Naliene, naitwa Naliene Omari Naliene.
Okay, Naliene Omari Naliene. Basi nikushukuru sana Naliene.
Asante sana, karibu sana tupashe ngoma siku nyingine.
Asante sana.